Whenever crusades are, I went.
Kukiwa na ile ya vijana ninaenda rally.
When there are rallies and youth seminars, I went.
Ikifikia watu kuokoka, mimi ninaenda hapo, lakini ni kujifanya tu.
When people were called to the altar call, I went, but I was pretending.
Hii ilikuwa inafanyika kwa sababu nilikuwa nimewekwa mawazo ya kwamba
This was happening because I had this mentality.
sisi ni masalio hapa duniani na kanisa ya Sabato ndio itaenda mbinguni.
We are the remnants. We are the remnants here on earth, and only the seventh day.
So singeona kama kuna haja ingine ya kuokoka.
Only the seventh day people were going to heaven. Therefore, there was no need for me to get saved.
Nikafungwa na hiyo dini
I was bound by that religion.
mpaka nikaoa,
I married in that religion.
nikapata kazi kwa Kenya Breweries,
I went to work with the Kenya Breweries.
na nikiwa na miaka 34
When I was 34 years old,
mtumishi mwingine akatumwa kutoka Mombasa,
another servant of God came from the coast, Mombasa.
akakuja kufanya Kenya Breweries Ruaraka.
He came to work at Kenya Breweries Ruaraka.
Na maana nilikuwa naishi kwa hiyo kambi,
Because I was in that camp, he told me, I was sent by God to you.
akaniambia nimetumwa kwako na watu wote ni waongo,
And all people are liars.
pastor wako ni muongo
Your pastor is a liar.
na wewe ni muongo, na hata yeye akasema na mimi ni muongo.
You are a liar. Even me, myself, as a preacher, I am a liar.
Lakini kuna mmoja ambaye hawezi tanganya,
But there's one who will never lie to you.
na yeye ni Mungu ambaye aliumba mbingu.
He is the Lord who created the heavens and the earth.
Ninaambiwa ya kwamba wewe umekataa na dini yako ya Sabato.
I'm told that you've refused, you've clinged to your religion, the seventh day.
Leta hiyo Biblia yako na mimi nikuje na yangu.
Bring your Bible and I come with mine.
Yes. Na tuone ni nani sasa anatanganya.
And we will see who is a liar.
Akaniambia sasa tuache pastor atanganye
Let all men be liars like your pastor.
na wache mimi nitanganye.
Let me lie to you.
Lakini sasa tusome maandiko inasema.
But let us hear what the Lord is saying.
Nilipewa tu ile verse John 3:16.
I was given one verse, John 3:16.
For God so loved the world that he gave his only son, whosoever believes in him will not perish.
Maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akapatiana mwanao wa pekee, ili yoyote amwaminie asipotee.
Akaniambia sasa zawadi imewekwa kwa meza.
Now he told me there is a present on the table.
Nani anafaa achukue hii zawadi?
Who is to receive this present?
Ni yule ako mbali ama ni yule amechukua?
Is it that person near or somebody who is far?
Nikamwambia ni yule amechukua.
I said the person who is near.
Akaweka kalamu hapo.
He put a biro pen there.
Akasema hii kalamu sasa nimewekea watu wengi.
He said this biro pen, it is a present for many.
Na yule atachukua hii kalamu ndiyo itakuwa yake.
The person who will receive it, it will be his.
Wewe ulichukua Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako.
You, have you taken Jesus as your personal savior?
Nikawaza, nikaona sina, nikamwambia sijachukua, lakini nikamwambia mimi ni Msabato na sisi ni masalio,
I thought, I saw I don't have Jesus. And I told him I am from this Seventh-day Adventist, that we are the remnants on earth.
na Yesu alikuwa anaenda Sabato,
And Jesus Christ was a Seventh-day Adventist.
na yeye is the Lord of Sabbath.
Na yeye ndio Bwana wa Sabato.
Akaniambia niwache hiyo maneno, tuongee hii kitu kimoja, wewe pokea.
He told me, stop that religion. You receive.
Nikamwambia sio leo.
I told him it is not today.
Akaniambia basi wacha tuombe kidogo.
And he told me, let us pray.
Akaniambia, akanishika mabega,
He touched me on my shoulder.
akaniambia kile mlinge ambao imebaki Roho wa Mungu akupee.
He told me, Mulinge, what is remaining, the Holy Spirit give it to you.
Na akaniachilia.
And he left me.
Sasa shida ilikuwa hapo.
When that was the only problem.
Akaniambia wewe enda, na ukienda uombe hiyo maombi, kama kuna kingine umebakisha Mungu akupee.
He told me, now go. When you go, just pray. If there is something else remaining, God will give it to you.
Nilipoenda kulala nikaambia Mungu, kama kuna kitu kingine nimebakisha maishani mwangu naomba nipewe.
When I went to sleep, I told God, if there is something else that is remaining, give it to me.
Na nikalala.
And I went to sleep.
Wacha sasa nione umbwa mbili. Sasa nimelala kubwa sana, na nikaona nyumba yangu ndio ile.
I saw, when I was sleeping, I dreamt of two dogs, very big dogs. And I saw my house is there.
Ninataka kuingia kwa nyumba, umbwa mbili kubwa zinanizuia.
I want to go to my house. But these two great dogs would not let me.
Nikasikia Sauti inaniambia,
Then I heard a voice calling unto me,
omba, huyu ni shetani anakuzuilia usiingie pale.
you pray, this is the devil trying to hinder you.
Nikajaribu kuomba na Kikamba, petangi yangite hiyo,
I tried to call in my language, remove this dog, and the dog would not leave.
lakini umbwa hazikutoka. Nikasikia sauti ingine inaniambia, omba na lugha ingine ambaye hasikii.
Then I heard another voice calling me, pray with another language, and that the devil does not hear.
Nikakumbuka, nikaona si nimesoma,
And I remember, I have learned, I have learned.
si niombe Kizungu.
Let me pray in English.
Sasa nikajaribu kuomba na Kizungu. Sasa imagine nimelala.
I try to call the Lord in English.
Sasa ninaomba na Kizungu.
I try to call in English.
God, ulimi kafura yote na ikaya.
God, my tongue,
Na nikaongea in tongues.
I now started talking in tongues.
Umbwa zikatoka, nikaingia kwa nyumba.
And the dogs left. And I went, jumped into my house.
Nilipoingia kwa nyumba
When I went into my house, I was shocked.
nikashtuka, nikapata niko kwa kitanda ninatetemeka, maana niliwacha kama kataa nimewakisha hapa Ruaraka kwa kambi na ni single room.
I found myself in the bed and I was shaking. Because I left the light on at Ruaraka. It is a single room.
Nikaona kuna mtu ameingia ndani ya kitanda,
I saw there is somebody inside near under the bed.
nikaangalia na uoga, hakuna mtu.
I looked under the bed with a lot of fear and shaking.
Nikaangalia
I looked, I searched everywhere.
nikaona niko peke yangu.
I saw I am alone.
Nikakumbushwa, uliambia Mungu akupee kitu kingine.
I was reminded, you told God, if there is something remaining, give it to me.
Unajua, sijajua kama kuna kitu ilifanyika kwa mdomo yangu.
I didn't know there was something that happened with my tongue.
Sasa nikasema basi nitaomba.
I said, I'm going to pray.
Kufanya hivyo, ulimi ilikuwa imejaa mdomo.
When I tried to talk, my tongue had filled the whole mouth.
Sasa nikasema, nikafikiri nitafanya namna gani?
Then I started meditating, what shall I do?
Niko peke yangu.
And I am alone at night.
Nikasema acha niombe basi.
I said, let me pray.
La la ba la ba la ba la.
I started talking in tongues.
Imba la ba shaka ta ba la ba ka la. Then the Holy Spirit came upon me.
Oh, the Holy Spirit fell upon me.
I talked.
I
Nikaomba mpaka hiyo ulimi ikawachiliwa.
prayed until my tongue was healed.
Nilipoamka nilisema sasa ni lazima nikaone ule mtu aniombee wokovu.
When I woke up, I went to the pastor and he prayed for me.
Niliokoka na nikakimbia nyumbani hiyo weekend.
I was saved. I ran home, back at home that weekend.
Nikaambia mke wangu nimeokoka.
I told my wife, I am saved.
Na ile sehemu iko pale, ninapea ile kanisa iko karibu ya wokovu.
And that place I'm giving to you the church so that that piece of land, a church will be built.
Sitaki watoto wangu
No, I don't want my kids
waende tena Sabato.
to go to the Seventh-day Adventist church.
Ninataka wajengewe kanisa.
Today there is a church in our house.
Sikuelewa siku moja kama hiyo kanisa baadaye ndio nitahubiri.
I didn't know one day that church, I will be a preacher to that church.
So I retired 2022
I nika retire 2022, and I was given that church to be their pastor.
na nikapewa hiyo kanisa. Bishop alisema mwenye alitoa hiyo uwanja
The bishop of my bishop said, the person who gave that piece of land to build the sanctuary, let him be the pastor.
apewe hiyo kanisa. Saa hii niko na washirika 17
I have 17 members.
na watoto 10.
I have 10 kids.
Nimebakiza vyombo tu ya kuenda nje
And what now we are aspiring to is the instrument so that we will go out and proclaim Christ.
na kuhubiri injili na kuhubiri injili.
Proclaim Christ.
Waliokuwa wanasema ati mtu wa pombe hawezi kuhubiri na kuokoka,
The people that were saying the person who works at the breweries will not be saved, they see me and they say Jesus is Lord.
huwa wananiona wanasema Yesu ni Bwana. Wote nikikutana na wao nawaambia Yesu anaokoa.
All of them, when I meet them, I tell them Jesus saves.
Watu wa Sabato nikikutana na wao, hata ingawa wananichukia,
When I go and meet the Seventh-day Adventists, even if they hate me,
nawaambia Yesu anaokoa.
I tell them Jesus saves.
Maana wao hawakuniambia ukweli.
Because they didn't tell me the truth.
Nilikuwa najua tu siku ni ya Sabato, na watu wa Sabato ndio wataenda mbinguni.
I only knew only the seventh day. And the seventh day, they are the remnants and they will go to heaven.
Ninashukuru Mungu kwa wokovu ambaye amenipa, na nitaendelea kuhudumisha.
Thank God for the salvation is given me, and I will continue with that salvation.
Na huwa kila siku nikiomba ninapewa nguvu mpya
Every day when I pray, I'm given new strength to go on.
ya kuja hapa. Nimalizie na hii hapa.
Let me finish with this one.
Nililala tu, maana huwa ninaona hiyo maono.
I sleep many times.
Nililala tu hivi,
One day I was asleep.
Nikaona mwanamke amekuja na kitabu
I saw a lady coming with a book and she gave it to me.
akanipea, akaniambia sasa ninakutuma Mauritius.
She told me, now I'm sending you to Mauritius.
Nikamwambia sina passport.
I told that lady I don't have a passport.
Akaniambia usijali,
She told me, don't worry.
nitakutumia Jabez
I will send Jabez to you.
na atakuongoza huko.
And Jabez will lead you there.
Baada ya siku mbili Mary akanipigia simu
After 2 days, Pastor Mary called to me.
akaniambia ninatakiwa kwa huo mkutano.
She told me, I'm needed to this meeting.
Nikawaza hiyo kitu,
I now started meditating.
nikawaza ni mwanamke alinipea kitabu
There is a lady who gave me a book during my vision to go to Mauritius.
niende Mauritius, na saa naitwa huko kwa kina Simba.
And now I'm being called to CBCK.
Kwani Mungu anataka kufanya namna gani?
How does the Lord work?
Na that's how I came here.
Hiyo ndio ilifanya nije hapa.
Ninajua ya kwamba mkutano huu utabadilisha wengi.
I know in this meeting, many people will be changed.
Mungu abariki Simba.
God bless you, Simba.